Unasubiri nini hapa? Mtaalamu. Tiba? Kuna mganga badani? Mama yangu, tiba.
Huyu mzee vipi? Nye. Tumpisheni aingie kwa mganga, pengine kachanganyikiwa huyu.
Eh bwana, nakwambia hivi mmeibiwa.
Tumeibiwa?
Humu ndani hakuna mganga.
Ni sana.
Sasa ndugu yangu. Mganga hapo anaona mjukuu wangu bwana, hali yake sio nzuri.
Na mimuona mzee wangu. Ah, tatizo lidogo sana mzee wangu. Hili tatizo dogo sana, lakini kabla yote sijafanya inabidi uweke kwanza 50,000 hapa, kinaitwa kifungua ndundu.
Walipo paka waje watafika lini?
Muda si mrefu nikiwapigia simu tu hapo na kukuita sasa hivi wanakuja mzee wangu. Changamka mzee, muda unazidi kwenda huu. 50,000 sio shilingi 10,000, 50,000.
Ndio.
Wewe kaongeza hela 50,000 hapa.
Na ipungue ndugu yangu.
Tatizo nyungu. Inabidi hapa baada ya 50 uliweka uniletee 500,000 ya nyungu. Nikimaliza matibabu yangu mimi nataka milioni 3 inanitosha. Basi unapona kila kitu. Anapona huyo, hakuna tena ncha ambaye atanichezea huyo.
Mganga, nyumba ya kupanga milioni 3 naipata wapi?
Basi kama nyumba ya kupanga na mimi nimepanga hapa ambao sema nafanyia kazi yangu. Je, mimi nakupa la dawa. Lete milioni 10 yangu hapa.
Tatu imekuwa 10 tena panda saba.
10 nimeongeza. Maana mzee una mambo mengi sana. Shika mzee nazi. Umeona hiyo nazi?
Kama kwenye bwabwa.
Hiyo nazi ukavunje. Mtafute sisimizi ambaye amefiwa na mume, vunja juu yake hiyo nazi.
Sisimizi kafana mumewe.
Aliyofiwa na mume.
Njoo hapo, njoo. Mmemwona huyu? Huyu angekufa huyu. Angekufa kwa mganga huyu. Huyu mganga hamna utapeli tu nakwambia nini. Lakini baada ya kuzunguka nikapata mahali ambapo kuna tiba zina uhakika, dua mujarab.
Wasema kweli mzee?
Tunakwambia. Eh? Daarul Hikma Dua Center.
Inapatikanika wapi hiyo?
Wanapatikana Gongo la Mboto Kipunguni B. Hawana shaka. Kwani mpate shida? Hebu angalia. Someni hapa nini?
Daarul Hekima Dua Center.
Rejea tena. Jamaa, asalamu alaykum. Asalamu alaykum sasa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni jamani.
Bwana, asante sana.
Karibuni sana.
Ndugu yangu, ndo kama hali ndio unavyoona ndugu yangu.
Sawa sawa kabisa.
Tujapoa bado. Asante.
Basi nafikiri utaratibu wetu ni kwamba utaandika jina kwa haraka, utapata na kadi ambayo tutakuandikia hapa. Nafikiri tufanye hivyo kwa haraka.
Asante sana.
Jina anaitwa nani?
Naitwa Gilbert Mahinya.
Gilbert Mahinya. Sawa, Gilbert Mahinya. Kadi hii hapa. Nafikiri na kutokana na hali yake nafikiri mtamwaisha mapema muoneshe na mtaomba udhuru hapo mbele.
Tunashukuru. Asante sana.
Asanteni. Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaomba radhi. Mgonjwa wangu kama mnamuona hali yake alionayo. Kwa hiyo tunaomba tukamuona shehe, zeni na nyinyi mtafuata inshallah.
Asante jamani. Asante.
Shehe tumlaza hapa.
Karibuni, karibuni.
Huyu vipi, imekuwaje shekhe?
Huyu ni mjukuu wangu. Alafu ndo mjukuu wangu wa pekee. Yaani anaumwa huu, yaani si nikwambie nini, muda mrefu kweli kweli. Na nimekwenda sehemu mbali mbali, lakini mpaka leo hakuna manufaa yanapatikana. Nimetumia pesa nyingi kweli kweli kwa huyu mtoto yani. Yaani nimefikia mahali mpaka nimeuza vitu vyangu kwa sababu yake. Kibaya zaidi nimeuza mpaka shamba, lakini hali ndo kama hii.
Shekhe hakika atapona kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Atapona inshallah.
Allahu Akbar. Pole sana, pole sana.
Hakika hili si tatizo kubwa. Sio tatizo kubwa, atapona.
Sasa unasema tatizo dogo kweli shehe?
Mwenyezi Mungu yupo na sisi na atapona kwa rehema zake Mwenyezi Mungu.
Maana yake madua yameshafanywa dua kila moreli.
Allahu Akbar.
Ya kichuguu, sio kwenye kinu, si njia panda. Sasa mmembeba usiku wa manane kwenda njia panda kumfanya dua, lakini mpaka leo hakuna kitu.
Utashuka naye hapa chini, chumba namba 1, chumba cha dua. Atakwenda kufanyiwa dua.
Na huyu ataondoka hali ya kuwa anatembea mwenyewe.
Maneno yako
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu inshallah atapona. Hakika mimi ni maneno yangu, atapona kwa rehema za Mwenyezi Mungu.
Haya.
Kutokana na jambo lake hili ni dogo, hakuna haja ya kumpeleka namba zaidi ya moja. Mpeleke chumba namba 1, atapata dua, ataondoka. Ila lingekuwa kubwa zaidi, basi ungempeleka namba 2 au namba 3 au tungeangalia namna ya kufanyia namna nyingine.
Asante, nashukuru.
Lakini inshallah namba 1 atapona.
Asante sana.
Inshallah, shukrani. Na mtakapoondoka basi mtatupigia simu kutupa taarifa na kuendelea.
Inshallah.
Sawa.
Haya, inshallah.
Baba. Kwa hiyo nikienda huko na uhakika kwenda kushika mimba. Maana nimeshachoka na manyanyaso ya mawifi.
Hao ndo kiboko maradhi yote.
Ah, kumbe.
Mnangoja nini sasa? Mnangoja nini?
Basi twendeni huko.
Twendeni. Twende bwana, nenda bwana, DAARUL HERKMA. Sema huko bwana. Tunaenda kupiga pale huko. Huko.